Niambie.
Vipi mtaalamu?
Ah, mtaalamu kabisa, mtu hatari.
Bwana, wananchi tayari wameshaweka kikombe kabatini bwana.
Lucifer.
Mchezo dakika 120 umeenda katika hatua ya mikwaju ya penalty. Young Africans amefanikiwa kupata ushindi wa penalty 5-4. Kitu gani ambacho unasema performance kiujumla, namna ambavyo umeiangalia Azam ile ile ambayo iliwafunga nyinyi ndio imekuja kupoteza katika hatua ya fainali na Yanga kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup?
Kwanza hii mechi mimi nimenoti vitu vitatu.
Ndio.
Kitu cha kwanza nimenoti, je, ninachokiamini kweli ni kweli? Mimi kuna kitu naamini kwamba ligi yetu imekuwa kubwa, na ndio maana hata wachezaji wa Simba na Yanga wanatoka huko wanakuwa hatari, wanakuja Tanzania wanafeli. Nitaka kujiridhisha mwenyewe, je, kweli naona Simba anakuja kufungwa na Azam ikiwa Azam inachezesha under 20. Ukiangalia kikosi chao Simba anafungwa wachezaji sio waziri watatu wanatoka kikosi cha kwanza. Leo hii tunaona Azam wanachezesha tena under 20 na mchezaji mmoja pungufu, wanamsumbua Yanga. Tunaona hiyo Yanga tunaongelea wachezaji wa AFCON wote wamekusanywa wameletwa.
Eh? Wachezaji wa
Tumeona under 20 wanacheza wa Azam na mmoja pungufu, Yanga amechukua wa AFCON, yani wamekuja kuwadhalilisha. Wamekuja kudhalilishwa kina Shabalala wote wameletwa, Bamnyeto umemuona, kina wote unawaona wamekuja wote, umeelewa vizuri? Ndio nimekuja, yani tafsiri sahihi nimekuja kunoti kwamba nachokiamini ni sahihi.
Maana nini?
Unachoamini nini?
Mimi naamini ligi ya Tanzania imekuwa kubwa kwa sababu hizi timu tunazozidharau Azam na Simba, hii Azam na hizi timu nyingine TRA sijui nini zimeimprove, zina wachezaji wa kigeni, wachezaji wenye uwezo.
Azam na Simba. Timu za madaraja ya kati.
Tunaona tafsiri yake, na haya mazoea tunaenda nayo ndio itakuja ku affect Simba na Yanga. Unajua Simba na Yanga tunaishi katika yale mawazo bado kwamba tunaichukulia hii ligi ni ya kawaida, na ndio maana ukiangalia wachezaji wa Yanga na wa Simba wanaokuja wanafeli, lakini hao wachezaji ukiangalia walipotoka huko nyuma walikuwa na uwezo mkubwa kama kina Ikua, kina Balla Conte, si ndio? Na nashangaa nyinyi waandishi, risiti za Yanga mna rahisi kuzipoteza, mnazifuta hazione, ila za Simba mnazo, mmezitunza, ila risiti za Yanga msijui risiti no, risiti za Yanga mnazifuta kwa sababu kipindi anakuja kuwa wachambuzi wako wanasema kwamba uwe kuwa mtamsahau Aziz Ki, ile risiti hatuioni si sasa hivi.
Yanga si kama hivyo wanafuta wanachukua ubingwa sasa.
Au wewe unayo Sadede?
Nayo.
Iko wapi? Asrafu yuko anasema wewe, Asrafu yuko anasema ndio walikuwa wanasema wachambuzi na nyinyi wewe hapo kila siku wewe uko unaniambia mimi niko naambia uzuri hizi media zote Spoga wewe sijui huyu Matole sijui wote Mavara wote neno langu kila siku Yanga wamesajili poor player.
Sasa seansi wewe. Wewe risiti yako.
Mandala.
Ngoja. Mbona nikatisha?
Sikukatishi. Nataka hapa nikwambie.
Hamna. Listen to me. Leo nadai receipt mimi. Nadai mwenyewe receipt. Na receipt zangu si mnazitunza.
Risiti ngapi unazo?
Nazidai leo receipt hapo. Leo nimekuja kudai nini? Receipt. Uzuri hizi media zote mimi naongea kila siku. Yanga amesajili wachezaji poor player. Mko mnanicheka. Uongo kweli?
Sasa forward wana kombe.
Uliposema si huyu Balla Conte leo kacheza man of the match.
Shida sasa kwani Yanga nyesi ameonyesha hali ya kuwaacha wachezaji? Hawa tuliona watakao kwa mkopo. Tafsiri sahihi ya wachezaji kutolewa kwa mkopo ni nini? So amefeli au?
Ah, sijajua.
Mchezaji ambaye hajafeli unaweza kumtoa kwa mkopo? Dede nijibu. Unaweza?
Uwezi.
Mpaka unaonyesha dalili ya kutoa kwa mkopo na maisha mchezaji kafanya nini? Kafeli.
Kwa hiyo unataka risiti.
Ngoja niendelee kitaalamu. Ukienda chuo cha mpira sasa, sisi tuliosomea mambo ya mpira huko Brazil. Ukienda chuo cha mpira unaambiwa usajili ni operation au tunasema correction. Unapokuja kufanya correction ni masahisho. Mchezaji unaomleta hamzidi kiwango mchezaji anaomkuta. Je, nakuuliza swali sahihi. Kuna mchezaji aliyokuja anamzidi kiwango Pacome pale Yanga?
Hakuna.
Hakuna. Tafsiri sahihi Yanga wamefanya nini? Wamefeli. Yanga na Simba waache mazoea.
Kwani Mandala kidogo.
Nisikilize. No.
Kwani ngoja sama tubakie hapo hapo.
Hey, keep quiet, listen to me. Nakuomba. By me. Ni mdango wa kuongea.
By nani?
By me. Mdango wa kuongea. Sikiliza. Huu ni mdango wa nini? Wa kuongea.
Twende bwana.
Lazima dunia ijue kwamba Simba na Yanga kuna kitu atakuwa ajifunze.
Unahutubia taifa.
Umemwona huyo Okello aliyokuja huyo? Umemwona tunampigia makelele huyo? Ligi kisha Okello anaenda kwa mkopo na Mungu. Hutoamini. Umemwona Okello tunampigia makelele huyo? Ligi kisha anaenda kwa mkopo na Mungu, hamtuamini. Na mtakumbuka maneno yangu mimi.
25 26 msimu.
Kwa sababu sisi tunaishi zama zile kwamba ligi yetu yale yale ya zamani, kumbe sasa hivi Singida wana wachezaji wa kigeni, TRA ana wachezaji wa kigeni, Azam ana wachezaji hatari. Tushasahau Simba na Yanga, tunaenda kuchukua wachezaji wa daraja la chini. Ukimtoa mchezaji Uganda, ligi ya Uganda na Tanzania ni vitu viwili tofauti.
Kwa maana yake Okello ni daraja la chini.
Ya two different. Ligi ya Tanzania na Uganda utaifananisha? Wewe unaweza kufananisha ligi ya Tanzania na Uganda? Utafananisha?
Huwezi kufananisha, lakini quality kubwa.
Quality ipi? Ndio maana nimekutolea mfano wachezaji.
Ametoka AFCON.
Sawa, shida si AFCON.
Nimekutolea mfano, wachezaji wanakuja hapo wana kiwango kikubwa, wanafeli kutokana na uzito wa ligi yetu. Na ndio maana nimeangalia mechi ya Azam nimegundua kitu. Yanga ameanzisha kikosi chote na wachezaji wa AFCON, lakini Azam Feitoto kaachwa huku. Kikosi cha Azam, Azam B, yaani wachezaji wa AFCON wamecheza na Azam B na bado wapo pungufu.
Lakini Mandala, hata ulicheza na wachezaji wote kikosi cha kwanza.
Na ndio maana nimeisema Simba na Yanga kwa sababu hata sisi tumecheza na kikosi cha kwanza cha Simba. Yanga Azam yuko na kikosi B na ametufunga. Na leo tumeona Azam amekuja na kikosi B, Yanga na kikosi cha kwanza mpaka Pacome ndani. Feitoto hayupo ana mpira kwenye TV.
Sawa, na risiti yako hapa ulisema Aishi Manula duka, umeliona?
Sio duka. Leo ndio nimegundua kwamba yani kuna tatizo nimeona.
Mliingizwa mkenge.
Kuna watu wametugandanisha.
Nani?
Kuna watu Manula jinsi ninavyomuona mfumo wake jinsi anavyocheza na Simba jinsi ninavyoiona Manula angetusaidia.
Lakini wewe ndio ulichochea kuondoka wewe.
Sio mimi kuchochea mashabiki sisi, unajua nyinyi kwa kitu mnashindwa kukielewa. Umeona Simba tulipofikia sasa hivi. Tarajia shabiki kuongea chochote kulingana na matokeo yetu jinsi yanavyoenda.
Sasa kwa
Nisikilize, nadhani kupeni elimu kidogo. Umeona timu inayopata matokeo mara kwa mara, kuna kauli lazima zitakuja ikitokea imefungwa. Mpira mchezo wa makosa, wachezaji wameamka vibaya, kuna matokeo matatu kwa sababu timu inafanya nini vizuri.
kuna matokeo matatu.
Kwa mfumo wa Simba ilivyo sasa hivi, Simba inapofungwa tarajia mshabiki ataongea neno lolote kutokana na nini, mwendelezo mbaya nini wa matokeo. Lakini ingekuwa tunafanya vizuri, usingesikia haya maneno yanatokea.
Kwa hiyo Manula mligombanishwa.
Sisi tumegombanishwa na tunamwona ana kiwango kikubwa.
Kwa hiyo mnastahili kumwomba msamaha.
Hiyo kumwomba msamaha hiyo tunamwachia Allah. Hiyo tunamwachia nani?
Kwa nini usimwombe
Sasa tuliharibu kibarua cha watu.
Hiyo sisi tunamwachia nani? Tunamwachia Allah.
Si tuliharibu kibarua cha watu.
Omba msamaha.
Hakuna cha kuomba msamaha, sisi tunamwachia Allah. Chengine,
Hapo hapo ulikuwa unaniambia hivi, Yanga hiyo ukimtoa Pacome inakuwaje?
sikiliza. Yanga na Simba kama hujui pipa na mfuniko. Ila Yanga alichotuzidi sisi wao wana Pacome.
Kwamba
Yanga na Simba pipa na mfuniko.
Yanga ni nini? Maanake wanafanana.
Ila Yanga alichotuzidi sisi wao wana Pacome.
nyinyi mna
Mtoe Pacome uweke pembeni. Yanga na Simba pipa na mfuniko wana na idara. Yesu unaona? Wala wanabisha. Wao angalia Yanga wanavyocheza uwanjani, wao waangalie Simba jinsi wanavyocheza. Wanafanana hadi matokeo yanafanana. Dakika 90 leo Yanga katoa sare na Azam. Na Azam mwenyewe wamepewa kadi nyekundu. Dakika 90 Simba kafunga goli moja na Azam. Ni matokeo ambayo yana utofauti mkubwa, sio tofauti.
sasa ungefungwa.
Hana tofauti bwana, wewe sikapewa kadi nyekundu.
Sasa kwa ni kufungwa.
Hamna yoyote. Wewe tunadharau hii ligi tunadharau. Tutakuja kuadhirika.
Kwa maanake Yanga si lolote bila Pacome.
Huu msimu, nisikilize dede. Huu msimu Simba au Yanga akichukua ubingwa. Simba au Yanga timu ikitokea imechukua ubingwa, TAKUKURU ingilie kati chunguze.
Ah,
Narudia, hii ligi ninavyoiona mimi, ninavyoiangalia Simba na Yanga mifumo yao ilivyo msimu huu, kipindi hiki, ikitokea Simba Yanga akachukua ubingwa, TAKUKURU aichunguze hizi timu.
hii ndio inakuja kuwa risiti bado unalalamika.
Mimi nakwambia, mimi nimeona
Kwa nini kwanza hapo hapo umeongea kitu ambacho ni serious sana.
ndio, kwa sababu tunaona hizi timu mwenendo wao ulivyo, hata uchezaji wao uwanjani, unaona kabisa hizi timu uwezo wao sasa hivi wanacheza kimazoea.
Kwa nini TAKUKURU wachunguze?
Mimi nakwambia ukiangalia Azam jinsi inavyocheza, ukiangalia Singida jinsi wanavyocheza, unaona kabisa timu zina uwezo. Ukimwangalia usajili wa Singida, Singida wana wachezaji wa kigeni. Ukirudi miaka 4 nyuma, timu zenye uwezo wa kuleta wachezaji wa kigeni ilikuwa Simba na Yanga na Azam tu, uongo? Lakini sasa hivi kila timu ina mchezaji wa kigeni. Na Simba na Yanga hizo hizo zinaenda kuangalia wachezaji kupitia Singida, si ndio? Kwa hiyo tafsiri sahihi tayari timu zinajiimarisha. Tunazinyonya Singida na Azam. Simba na Yanga watakuwa washtuke. Simba na Yanga sio timu ya kwenda kuchukua wachezaji Uganda. Simba na Yanga sio timu ya kwenda kuchukua wachezaji Malawi. Sasa hivi wachezaji kwenda kuchukua Malawi na Uganda, daraja lao lipo chini.
Wakachukua wapi sasa?
Tusafiri huko twende AFCON huko, tukatafute watu huko.
Pesa ipo.
Hii Uganda, hii ngoja, hii Uganda tunazungumzia imemtoa hofu.
Wewe unayo timu yako pesa?
Nani?
Imemtoa hofu.
Miaka mingapi nyuma sasa? Mimi nimekwambia hivi, kwa miaka hii, mimi naongelea miaka hii.
Mimi sikiza Diego. Ligi
Sisi level yetu ni kubwa, ligi yetu. Ukitaka kuamini si ligi yetu kubwa. Ngoja nikupe kitu kielewe. Iangalie timu ya taifa ikiwa inacheza Morocco, umeangalia kwa makini jinsi inavyocheza. Yule Selemani Mwalimu kipindi anapita kwenye chake ile mapaja anapokuja anaweza kusema hili ligaucho ni dude gani? Limepita pembeni kwa Selemani Mwalimu. Bonge assist, mapaja limejikata hivi.
Mipacha imejikata.
Bonge assist limepigwa.
Akija Simba.
Msuva alivyoikosa muda wote, Msuva akilala akistuka anaota lile goli.
Akiwa Simba.
Selemani akiwa Simba.
Akiwa Simba tunashangaa sijui mambo yanaenda wapi. Mbappe kaja kuomba picha. Mbappe kwa shule aliyofanya yule mtu kwa anapita pembeni, Mbappe anauliza huyu mchezaji wa timu gani? Na hii mechi, bila kurudia tena, hii mechi ya Yanga walichokifanya Yanga, wamewakosea wachezaji wa AFCON wasingetakiwa kucheza kwa sababu kuna wachezaji wako panatakiwa na timu kubwa Ulaya.
Tayari manani Shabana wanatakiwa na Man City. Tayari mimi sinakwambia bado kwamba anatakiwa na Bayern. Leo hii unakuja kuwachezesha huku Mapinduzi na under 20 unakuja kuwadhalilisha. Matokeo yake Bayern na Man City wametikisa hivi. Basi wamesema hamna kitu.
Wamefanyaje?
Wameja hili wamesema
Sawa, Mandala serious.
Baada ya kuangalia kiwango chao.
kiwango sasa wanacheza na under 20 na wale wanaokalia kooni. Wamesema ne wanafanya hivi.
Sawa, Mandala serious. Baada ya michuano hii kumalizika, mechi zinazokuja ni mechi za kimataifa. Simba Sport Club dhidi ya Esperance de Tunis kule Tunisia. Unaionaje? Kuna kutoboa?
Mpira ni mchezo wa wazi. Pia mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza ukaipigia mahesabu Simba.